Mheshimiwa na mpendwa Vikari wa Watawa Padre Innocent Bahati, mpendwa mwakilishi wa Baba Askofu wa Jimbo la Bukoba, wapendwa ndugu zangu mapadre, Mheshimiwa sana mama mkuu na Mheshimiwa mama provinsiali, wapendwa watawa wote mlioko hapa wa kiume na wa kike, wapendwa taifa la Mungu wote katika kusanyiko hili, tumsifu Yesu Kristo. Nipende kwa niaba ya Baba Askofu ambaye amenituma hapa, niko safarini, niaba nifike niweze kuungana nanyi katika siku hii maalumu kwenu ya nadhiri za daima za hawa vijana wetu watano wanaoamua kujifunga moja kwa moja na Kristo. Na niwapeni hongereni sana kwa siku ya leo. Baba ameshindwa kufika leo, lakini naomba mjisikie kwamba amekuja. Ndugu zangu, leo ni siku nzuri nzuri sana kwetu wote. Ni nzuri kwa sababu Mungu ametujalia iwe hivyo, ama sivyo ndivyo hivyo Mungu ametujalia tuifurahie siku ya leo kwa hawa vijana wetu watano, hawa masista ambao kwa hiari yao wenyewe bila kushurutishwa waliamua baada ya kujifunza kwa muda wa kutosha maisha haya ya sadaka, na leo wametuita tuwasikie wanavyotamka kwamba leo tunajifunga na Kristo. Leo wanataka tusikie, na hivyo tutasikia. Tayari tumeshawaita, wameshateuliwa hapa, wameshakubali. Tumesema tumshukuru Mungu kwa sababu hiyo, tumshukuru Mungu kwa sababu ya tamko lao. Kwa hiyo ni siku nzuri kwetu, hasa kwa wanashirika wa shirika hili la masista wa bibi yetu wa Mlima Kilimanjaro. Hongereni sana kwa kuongezea wanachama kamili. Tutasikia mama mkuu akiwaambia sasa mtashirikishwa masuala yote ya shirika. Hawakuwa wanashirikishwa yote. Sasa leo wataingia huko, watashirikishwa, hawataachwa nyuma, kwa sababu kwa njia ya shirika hili wamejifunga rasmi na watakaa huko mpaka kufa. Tumesikia katika somo la kwanza, Mungu anaita, anamuita Samueli, anamwambia Samueli, Samueli, na Samueli anaitika. Aliita kwa upole na si sauti ya kutisha, Samueli, Samueli. Waswahili wanasema sauti kubwa haimlei mtoto. Sauti kubwa ya kutisha haimlei mtoto, bali sauti ilikuwa ya uangalifu na ya upendo, hiyo ya Samueli, ya kumwita Samueli. Na aliita katika sauti hii ya upole na ya upendo, na ikaonyesha kwamba ni sauti ya baba yake. Unaona, ni Mungu anamuita, lakini anasikia sauti ya baba yake.
Sauti ya baba sasa inaita kwa upole. Ndio sababu alienda kwa baba yake kumwambia, nimekuja, umeniita. Baba yake akamwambia, sijakuita. Hiyo sauti ya Mungu ilifanana na ya baba yake. Akamwambia, sijakuita, nenda kalale. Samueli akaenda kulala. Akaita mara ya pili, sauti ile ile ya baba, Samueli, Samueli. Akamwambia, baba, umeniita, nimekuja. Kama sijakuita, nenda kalale tena. Aliita mara ngapi? Mara tatu. Na ile alipopata jibu la baba ikawa ya ngapi? Ya nne. Sasa katika sauti hii wapendwa, hii sauti inaita nenda kalale, ita amka, nenda kalale, sijaita. Na sio kwamba alikuwa anaita alafu analala hapo, anarudi anaambia nenda kalale. Tuseme alimuita saa 6. Kama sijakuita nenda kalale, akalala saa 8 ikafika. Masaa mawili amepita. Akasikia tena hiyo. Akaenda. Kwa hiyo kulikuwa na mahangaiko hapo. Hii sauti inaniita ni nini? Mbona baba ananiita usiku huu ni nini? Alikuwa na mahangaiko. Lakini pia baba yake naye alikuwa na mahangaiko. Huyu mtoto wangu nini mbona anaamka huko kusikiza anakuja kuniambia nimemuita na sijamuita. Kwa hiyo kulikuwa na mahangaiko pale. Kuna mahangaiko. Basi ndugu zangu, ni vizuri tukaona mahangaiko hayo katika njia yetu ya wito. Mungu anapotuita tunahangaika. Na wakati mwingine tunakuwa na wasiwasi kufuata wito wake. Tunakuwa pengine hatujiamini au tunasikia sauti ambazo pengine tuna wasiwasi nazo. Tunapopata msaada wa kuijua sauti sahihi ya mwitikio kwa hiyo sauti, basi itatusaidia. Huyu Eli, huyu baba, baada ya kuona mahangaiko ya mtoto, alimwambia, ukiitwa tena itika, nena Bwana kwa kuwa mtumishi wangu nena Bwana kwa kuwa. Basi akaenda akalala labda masaa mawili tena. Basi alipoitia sauti aliitika. Kwani alirudi tena kwa baba yake? Hapana, alipoitika na ndipo sauti ya Mungu ikamwingia, ikampa sasa kazi. Ndugu zangu, tunajifunza juu ya wito wetu tena hapo. Pengine nyinyi masista mlikuwa na mawazo mengi, ninyi mnaopokelewa leo, ninyi mnaoingia katika nadhiri za daima, pengine mlikuwa na mawazo mengi tu, hata pengine juzi juzi tu, hata pengine juzi, hata pengine jana. Hivi kweli inaingia kuwa sister moja kwa moja, inakuwa sister kamili sasa? Hivi kweli haya maisha nimeyaacha kweli? Hivi kweli ni hivyo hivyo mpaka nikufe? Basi sababu maswali mengi mengi, na ni haki kujiuliza maswali. Bado na sauti ya Mungu inakuandama, fulani fulani. Sasa leo hii mkaambiwa na shirika ama mkuu na kanseli yake na wale wote wanaowasaidieni wakawa Eli, nenda kalale, ukisikia tena unaitwa sema hivyo, mimi Bwana ni mtumishi wako, nena Bwana kwa kuwa mimi mtumishi wako nasikia. Kwa sauti hiyo hawa shirika na uongozi, mama mkuu na wengine wale wanaosaidia, ni sauti ya Eli. Sasa mmeitika na lazima sasa muingie katika utume huu ambao Mwenyezi Mungu amewachagulia. Hongereni sana masista kwa kuitikia. Kwa Kwa hiyo kuna sauti nyingi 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 ambazo zinaingia masikioni mwetu na katika roho zetu na katika nafsi zetu. Sauti nyingi zinaita. Sasa unaangalia ni ipi sasa iliyo sahihi. Kugundua iliyo sahihi ni pamoja ni kitu kigumu kidogo. Tunahitaji msaada wa Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana ameuja ulimwengu, naye aliunganisha. Nilikuwa nawavizia hapo kujua maana ya kila sauti. Kujua maana ya kila sauti. Na sauti ziko nyingi, ziko nyingi sana zinazotuzunguka zunguka kwenye akili zetu, kwenye maisha. Sasa unahitaji msaada wa Roho Mtakatifu atujalie kujua kila maana ya sauti. Na nyingine ni sauti nzuri zinazoelekea uzuri, utamu, na zinazo hata nyingine zinaonyesha umungu ndani, lakini zina mtego. Sasa Roho Mtakatifu akusaidie kujua kila maana ya kila sauti. Kwa hiyo wanangu, sauti hiyo ilivyoita, basi Mwenyezi Mungu amewajalia mkaweza kuijua maana yake. Sauti ya Mungu iliyokuita na ukaitika. Hongereni sana kwa kuitikia sauti ya Mungu. Huyu kijana Samueli anaitwa mara nne kabla ya kuelewa na kuongozwa na baba yake. Kumbe Mungu alitaka kumuita. Kwa nini Mungu anamuita? Anamuita ili ampe kazi, kazi ya kumtangaza yeye, kueneza neno lake. Na hiyo sauti, ndugu zangu wapendwa, ni sauti muhimu sana katika maisha ya mwanadamu. Tusipokuwa na sauti ya Mungu ndani mwetu, hatutaweza kuyatenda yaliyo mema. Ninyi masista mnaenda kufanya kazi, mkawe mfano mzuri wa kutenda mema. Watu waone Mungu, wamuone Mungu ndani yenu. Watu wampende Mungu kwa sababu yenu. Mungu aweze kutawala maisha yenu na maisha yenu yaweze kuangaza, weze kuangaza wengine. Tunaona Mungu hatuiti alafu tunapoitika akakaa kimya. Hapana. Na Mungu vile vile hawezi kuzuiliwa na uziwi wetu. Tunaweza kuitwa lakini tukakaa kimya tu tusiitike. Lakini Mungu hawezi kuzuiliwa na uziwi wetu. Kuendelea kuitika na kuendelea kutuita mpaka sauti ya ujumbe wake iweze kutufikia. Kazi anayotutuma, anayotuitia Mwenyezi Mungu ni kazi kubwa na inahitaji sadaka kubwa kabisa. Sadaka ambayo ni majitoleo ya nafsi. Lakini msiogope wanangu, mnaposikia kutoa sadaka, kujitoa sadaka. Pengine tunaweza kusema kutoa sadaka sasa kama ile ya nani ile? Naam? Ya Isaki. Nani? Ibrahimu. Kumtoa nani? Mwanae mpendwa sana Isaka. Sasa mnaweza kusema kwamba hiyo sadaka labda ni ya kuchinjwa. Ni kweli ni ya kuchinjwa, lakini kwa namna yake. Kuchinjwa kwa namna yake. Sasa msiogope. Angalieni wakubwa zenu waliowatangulieni walivyo wazuri, wanavyoishi vizuri.
Wanavyopendeza wanapokaa na Yesu, wanapokuwa katika Kristo. Si mnawaona? Kumbe inawezekana, msiogope. Alafu msiogope kwa sababu mko na watu mbalimbali katika utume wenu watakaowasaidia. Hiyo ndio matumaini yenu makubwa kabisa. Wako watakaowasaidia, lakini msisahau wako ambao watawawekea mtego. Hilo mjue. Na ukishikwa kwenye mtego, basi mambo yanakuwa magumu. Sadaka ambayo mnatoa ni kubwa. Na sadaka hiyo ni sadaka ile ambayo mnajitoa bila kujibakiza. Jitoa bila kujibakiza. Yaani unasema mimi moja kwa moja ni wa Kristo. Mimi ni wa kanisa, mimi ni wa Mungu. Nimeachana na mambo makubwa kabisa ambayo nilipaswa kuwa nayo. Sasa hapo tunaenda pale kwa mambo matatu. Yale mambo matatu ni yapi? Watawa wangu, nadhiri za usafi kamili, ufukara, utii. Niwapeni hadithi moja juzi juzi. Nikaona binti mmoja mahali ninapokaa mimi, nikaona anasali kweli, akosi kanisani kila siku, asubuhi na mapema, mchana anakuja kanisani kuabudu Ekaristi Takatifu na jioni. Sasa nikamuona muda mrefu tu na nasoma sekondari huko. Sasa nikamwita binti, hebu njoo hapa. Kaja, msifiwe siku pale. Milele binti, habari yako? Hongera kwa kusali. Asante padre. Sasa nitaka mwanza sasa. Wewe naona unasali, hongera sana. Lakini sala zako ungekuwa katika uspecial fulani ukawa unasali sasa, yani ingekuwa nafasi nzuri sana kuombewa na ulimwengu na watu wenye shida mbalimbali. Akaniambia una maana gani? Nikamwambia ningetamani kuwa uwe sister. Akaniangalia akacheka. Baada ya kucheka akaniambia, padre, asante kwa kunitakia mazuri. Asante kwa kunitakia mazuri. Nikasema asante, kumbe anataka kukubali nini? Sasa akaniambia, baba, nina hamu sana ya kuwa sister, lakini kuna mambo yanayonitatiza na ni moja tu. Akaniambia nimeshaambiwa na masista wengi hata kule shuleni nakokaa. Basi nawachunguza mnaishije? Wakaniambia kuna kitu kinaitwa nadhiri tatu. Akaniambia ya kwanza usafi wa moyo. Mimi sina shida nayo kabisa, hiyo naweza moja kwa moja. Akaniambia ya pili utii. Hiyo ina shida kabisa, nitaishi nayo. Ya tatu hii ya ufukara, hapo basi. Hapo ni pagumu. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hapana, yaani nifanye kazi, niende huku, nihangaike, mimi ni mwalimu, mimi ni daktari au si nani, alafu nitoke hapo niambiwe tena mshahara wote uende kwa mama mkuu, sina nini. Akasema hapo ndipo panaishia padri wangu. Na nitaomba Mungu mtoto wangu awe sister, lakini si mimi kwa wakati huu. Sasa nikamwambia sasa mtoto wangu ndio hata kuletea kabisa. Kaniambia sasa nitakuwa nimeshaelewa, lakini sasa hivi hapana. Kilichomchina ni hicho tu basi. Lakini nikafikiri kwamba ndugu zangu wapendwa na ninyi wazazi mlioko hapa, unaposikia mtu anaenda kuwa mtawa, anaenda kulala pale chini, sasa anaimbiwa na litania. Hapa sijui kama mnaimbaga litania, lakini mnalala Hawalali, lakini mnaimbiwa tu. Sasa kuna mashirika mengine wanalala chini, wanaita watakatifu walioko mbinguni. Watakatifu walioko mbinguni si watu waliokufa, manake unachanganywa nao. Nalala pale chini, mtakatifu fulani utuombe, mtakatifu fulani utuombe, walishakufa. Sasa wanataka kuchanganya nao, unalala hapo chini, manake umefia hapo. Kwa hiyo ni sadaka kubwa inatolewa pale, na Mjue katika hizo nadhiri tatu kwa kweli lazima tuwaombee waweze kuziishi. Waweze kuziishi kwa sababu wanatuhakikishia na wameshalala na wale jamaa. Sasa wanachanganywa pamoja. Hizo ni nadhiri, wanakula kiapo na mtu. Tukifuata mawaidha ya kiinjili, injili ya leo hiyo ya tuliyosikia ya Mathayo ile sura ya 16 aya 24 hadi 27, Yesu anasema mtu akitaka kuwa mfuasi wangu sharti ajikane mwenyewe. Kujikana, kujikataa. Yaani nataka hiki lakini nimekataa. Mshahara unakuja tena mkubwa kabisa, mimi ni doctor sister fulani au mimi ni doctor mwalimu fulani, mshahara wangu unaingia mkubwa tu benki, lakini unaenda pale nimejikataa. Si unataka matumizi na umejikataa, inaenda pale kwa mama na kwenye akaunti ya shirika, na unapangiwa. Ukienda kumwangalia mama yako unaomba hela ya sukari kilo 2 unapeleka. Sasa utafanyaje? Ndio hivyo, sadaka ni sadaka. Msione kwamba watu wanaingia kwenye haya maisha mfikiri kwamba ni rahisi. Ni sadaka inatolewa, wanajitoa sadaka. Na tunapoona hivi tusiwatanie kwa kweli. Akikuombea utakwenda na maji. Ni sadaka, yani watu wanakaa karibu na Mungu sana. Na unapoona pengine ameshindwa pale, mshauri au mwambie mwanangu, sister, imekuwaje tena na kadhalika. Yesu anasema ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba. Kile ambacho ulikuwa unakihitaji katika maisha yako, lakini sasa umekikosa ni msalaba. Nilikihitaji lakini nakionea uchungu kweli. Ili burungutu lote limetoka benki napeleka kwa mama. Nalihitaji lakini basi unatesa, msalaba umebeba. Unahitaji, si ndio jamani? Mambo ni namna inakwenda. Kumbe basi kumfuata Yesu kuna gharama kubwa sana. Kuna kubeba msalaba. Ye mwenyewe alibeba msalaba na amefika nao mpaka pale msalabani na akafa kifo cha aibu, lakini kwa ushindi akatukomboa kwa ufufuko wake. Basi wanangu wapendwa, msihofu kwenda kwenye utume. Nendeni mkijua kwamba Bwana wetu Yesu Kristu yuko nasi. Nendeni mkimtegemea Mama Bikira Maria ambaye leo tunaadhimisha sikukuu yake. Mama Bikira Maria, yeye ndiye kielelezo kwenu. Yeye ndiye msaada wenu. Yeye ndiye kila kitu. Ni kielelezo. Mama Bikira Maria, wakati mwingine tunamwita mama wa mateso saba. Hakuwa na furaha sana katika maisha yake, katika historia ya ukombozi. Yeye aliingia pia katika mahangaiko, katika wito wake Mungu aliyomuita wa kumleta Mwokozi, aliyemchagua kumleta Mwokozi duniani. Alikaa kwenye mahangaiko. Mateso saba ni yapi? Kwa haraka haraka. La kwanza, tunamsikia Simeoni akimwambia uchungu wa upanga utakuchoma. Unafikiri alifurahi alipoambiwa namna hii? Alihuzunika. Maana yake ni nini? Tungeweza kufafanua mpaka jioni tukieleza jambo hili. La pili, tunamwona Bikira Maria akihangaika akikimbilia Misri wakati yule jamaa alipotaka kumwangamiza mtoto. La tatu, mama alihangaika na kwa mateso pale Yesu alipopotea kwa siku tatu. Mnakumbuka eh? Akakutwa hekaluni huko, walioshafika nyumbani mtoto hayuko, ikabidi warudi. Mahangaiko si mahangaiko. La nne, anakutana naye katika njia ya msalaba. Mama anakutana na mwanaye akibeba msalaba na mateso makali. Ya tano, Kusulubiwa msalabani kwa mama yake Yesu, kwa mwanaye Yesu. Mama alifuatana naye mpaka pale msalabani. La sita, teso la sita la mama Bikira Maria, Yesu alishushwa msalabani na akakabidhiwa mwili wa mwanaye. Kwa unaona sasa mtoto amekufa msalabani, alafu anamshusha na kuambia chukua. Alafu la mwisho, teso la saba, anamuona mwanaye akizikwa, kwamba huyu akizikwa kaburini, kwamba huyu basi ndio kama binadamu aliona ameishia. Uchungu wa kufiwa. Nadhani kila mmoja anajua maana ya uchungu wa kufiwa. Ndugu zangu, katika mahangaiko haya wanangu, na Bikira Maria yuko ni mwombezi wenu. Watawa wote wa kike na wa kiume, mapadri na wengine wote tu, Mama Bikira Maria ni mwombezi wetu mahususi. Lakini hasa kwenu ninyi watawa ambao mmeshika ile njia yake halisi kabisa. Nilikuwa na watoto, nikawauliza wangapi wanataka kuwa masista, wakanyosha mikono kwa furaha kabisa. Nikamwambia lakini kwa masista kuna mashirika mbalimbali. Basi kimoja kaja kaniambia mimi nataka lile shirika la masista wanaovaa kama Bikira Maria. Sasa kaambia lipi hilo? Ili wale wanavaa Bikira Maria na mkanda unashuka huko chini namna hiyo ndio nataka. Kumbe ni ninyi masista wa huruma eh. Kumbe wanawaona nyinyi ni Bikira Maria. Watoto wanaona nyinyi ni Bikira Maria. Kwa hiyo sasa Bikira Maria sifa zake zinapatikana wapi? Katika litania. Zile litania za Bikira Maria ukiziangalia, basi mama mpendelevu, mama mwenye huruma, zina nini, mstajabivu, haya wote hao, mama wa neema ya Mungu, mama wa Rozari Takatifu. Wanataka kuona na sita nasali rozari kama Bikira Maria. Sasa ni hivyo, wanafikiri Bikira Maria anasali rozari. Kwa hiyo wanawaona mfano wa Bikira Maria, na kweli mchukue mfano wa Bikira Maria, na hata katika hayo mateso na mahangaiko, lakini katika furaha yake pia ya kumzaa mwanaye Yesu Kristo na ukombozi wa mwanadamu hapa duniani, ni furaha kwa mama Bikira Maria, naye alikuwa na furaha. Kwa hiyo kulingana na mateso yake saba, lakini alikuwa na furaha nyingi tu katika kutimiza lile agizo la Mungu kwa njia ya malaika. Na baada ya Maria kusema, mimi mtumishi wa Bwana, nitendewe ulivyonena. Wapendwa, Mungu azidi kuwabariki. Angalieni umati uliowafuata, tumekuja kuwaombea na kuwatia moyo. Tumsifu Yesu Kristo.